Maombi ya toba. Toba sio kusema tu Mungu nisamehe. Toba, Kiingereza neno toba maana yake ni repentance. Repentance is more than they saying God forgive me. Repentance is turning your way, turning your ways, kugeuza moyo wako au kugeuza njia zako kule zilikokuwa zinaenda au namna ulivyokuwa unafanya mambo unageuka. Toba si tu kwamba unakuwa umefanya ibaya. Toba ni kwamba unakuwa kuna direction ulikuwa unachukua ambayo it is not aligned to God's purpose for your life. Nisikilize. Tunapozungumzia swala la toba, wengi tunali undermine neno toba, tunalishusha thamani neno toba kwa kudhania neno toba ni kusema samahani tu. Neno toba sio lazima uwe umetenda dhambi. Neno toba ni kwamba hata kuwa nje ya makusudi ya Mungu tunahitaji toba ili tuweze kurejeshwa kwenye makusudi ya Mungu. Tunapokaa kwenye makusudi ya Mungu na kwenye mapenzi ya Mungu, dada unaelewa au na mawazo ya toba? Tunapokaa kwenye makusudi ya Mungu ndipo hapo sasa tunaanza kuexperience uzuri na wema wa Mungu aliyoutaka utokee kwenye maisha yetu. When we are out of the line of God, when we are out of the alignment of God, we will never or we can never enjoy or experience the goals or what God has determined for us. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mfano, Mungu anamweka Adam kwenye bustani ya Eden, anamwambia matunda yote unaweza ukala, kasoro matunda haya ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, haya usile kwa sababu siku kila utakufa. And then inatokea mbele huko Biblia inasema hivi, wakala matunda. Walipokula yale matunda, Biblia inasema hivi, kwenye kitabu cha Warumi anasema wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake ni mwanzoni walikuwa wamekaa kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yanaleta utukufu wa Mungu. Kwa walipokuwa wamekaa kwenye mapenzi ya Mungu na utukufu wa Mungu, walikuwa wanapata vitu kirahisi, walikuwa hawali kwa jasho, walikuwa hawazai kwa uchungu. Why? Because they are in the will of God. They are in the will of God. So maombi yetu ni haya. Mwaka 2023, kama kuna namna yote tulitembea nje ya mapenzi ya Mungu, Mungu akaturehemu na akatujalie sasa mwaka huu mioyo yetu igeuke, tutembee ndani ya mapenzi yake.
Yes.
Akatusamee wala asitukasirikie. Mbona yeye Biblia anasema ni mwingi wa rehema, ni mwepesi, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, anagairi mabaya. Kwa kama kuna maovu au kuna mambo ambayo yalitukosesha mwaka jana, Mungu usitukasirikie sisi kwa sababu ya mwaka jana ukasema hivi, nimezoea kukumpa huyu kitu na hafanyi. Usichoke, tusaidie mwaka huu, tusamee. Tuko tayari kwenda na wewe, tuko tayari kwenda na wewe. Usituone kama ni watu wa shingo ngumu, tuko tayari kwenda na wewe. Tusaidie mioyo yetu ikae kwenye alignment yako.